Alinituma kuja kusikiliza baada ya mkuu wa mkoa kuanza hizo jitihada, na nyie mkasema hapana, mnamtaka Mheshimiwa Rais aje mbele yenu. Wazo zuri, ombi zuri, na ni haki yenu kumwomba mkuu wenu wa nchi. Sisi huko kiitifaki, mkisema tunamtaka rais, tunachukua hiyo kuwa ni jambo letu dogo, jambo letu kubwa. Kabla hajaja yeye, tunaanza kuja sisi. Alianza mkuu wa mkoa. Tulipoona jambo hili ni zaidi ya mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Rais akasema, umeona huko? Nikamwambia Mheshimiwa Rais, nilikuwa nafuatilia. Umeona kilichotokea? Nikamwambia Mheshimiwa Rais, nitawajibika kwenda kukutana nao. Mheshimiwa Rais ana majukumu mengi, lakini amewasikia. Mheshimiwa Rais anao sisi wasaidizi tuko wengi. Tukasema acha tuende sisi, yeye atekeleze mengine. Hakuna kinachoweza kushindikana. Na sisi jukumu letu ni kuwasikiliza, kwanza kuwatembelea popote mlipo na kuja kuwapa nafasi ya wazi kuwasikiliza matatizo yenu, changamoto zenu na yale mnayotamani yatekelezwe kwenye maeneo yenu. Lakini kubwa zaidi ni lazima tuwatumikie, lazima tuwahudumie, lazima tutatue kero zenu. Nilikuja Jumatatu mbele yenu. Mimi ni msaidizi wa Mheshimiwa Rais, miongoni mwa wasaidizi wa Mheshimiwa Rais. Nilitumia nafasi ya awali kutaka kujua kuna nini. Kwa nilimwita mkuu wa mkoa na timu yake ya mkoa wa Dar es Salaam, nikaomba viongozi wale wakuu, ile kamati kuu, waje niambie kuna nini. Niliwasikiliza, waliyasema, lakini wakasema yako mengi. Lakini nikasema kwa kuanzia, naomba niende site nikaone. Na nikaja Kariakoo Jumatatu saa 9:30. Nilipokuja niliona ile hali sio Kariakoo tunaijua sisi ya soko la kimataifa. Eneo lilikuwa kimya, wateja wako mbali kabisa. Tukapata alama kwamba hapa kuna kero. Nilichofanya Jumatatu, nikawaambia niate yale niliyoyasikia na naanza na kadhaa kuyatolea tamko leo leo, kwa sababu pale kulikuwa na ya siku hiyo hiyo, lakini kulikuwa na ya siku baada ya siku moja mbili, na mengine yale yanayohitaji taratibu za kisheria, hayo ni ya muda mrefu. Lakini haya yote lazima niyasikie kutoka kwenu. Kwa nilipoanza siku hiyo niliwasihi, naomba sana mrudi kazini. Na nikasema nina sababu mbili. Moja, nikasema jambo muhimu zaidi kwamba hiyo ndio kazi yenu ya kila siku na ndio kazi inayopatia mapato ya kuendeshea maisha yenu, ya kuendesha familia, lakini ya kufanya shughuli zenu za kila siku. Ili msipoteze, basi endeleeni, na kwa matatizo yenu tunachukua. Lakini najua nyie ni wafanyabiashara, mna mikopo benki na maeneo mengine. Fungue milango, mseme lile linalowasumbua. Hata kama mtayarudia hakuna shida, semeni, timu hii iko hapa kwa ajili yenu. Nimewaambia, nataka nirudie kwa wasaidizi wangu, watasema mnalindwa kwa kauli hii, asiathirike mtu yote kwa lolote atakalolisema.
Watasema watatukanyaga kanyaga, tukikanyagwa tukae tuvumilie. Hata mkinikanyaga mimi hapa nitakaa hivi hivi kimya kimya tu nasema Nataka tujue ni nini hicho. Baada ya makubaliano juzi wakarudi wachache sana jana, na leo wachache zaidi. Kuna nini? Lazima mna jambo. Ni matarajio yangu kwamba fursa hii ya kusema, na mimi nimekuja na serikali yote hapa na Chama cha Mapinduzi kiko hapa, kitaka kusikia ni nini hicho, ili tukifanyie kazi kwa haraka. Kutakuwa na majibu ya hapa hapa, kutakuwa na majibu ya kesho ambayo pia na hayo, kama kutakuwa na sheria na nini, sheria mnazo, tutazisimamia sheria hizo. Tunachotaka biashara ndani ya nchi ishamiri na Tanzania iwe ni kimbilio ya nchi zote 8 around kuja kufanya biashara hapa, na inawezekana. Tanzania oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Ameonyesha malengo. Sisi wasaidizi ni jukumu letu kuhakikisha kwamba malengo yake kwenye nchi hii yanakamilika, na ameonyesha njia kwenye biashara, lengo la kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja aliyeamua kujishughulisha lazima afanikiwe. Sisi wasaidizi lazima tusimamie hilo. Nataka nirudie kuhakikishia, kama mmeamua kufanya biashara, fanya biashara sana ili mpate faida. Na wanaofanya kilimo wafanye kilimo sana, wanaochimba madini wachimbe madini sana, wanaofanya shughuli za maliasili na utalii huko wafanye sana, kila mmoja kwa shughuli yake, ili kila Mtanzania awe na uwezo wa kupata kipato. Ndugu viongozi wa wafanyabiashara, tunashukuru kwa kupokea mwaliko wetu kutoka maeneo yote. Jambo ambalo lilitambulishwa juzi na viongozi wa Kariakoo, nililiona hili ni la nchi nzima. Kwa tukamwomba mwenyekiti wa wafanyabiashara nchini awaalike na nyie ili haya myasikie, na kama yako ya kusema mseme. Tukitatua hapa ni ya nchi nzima, including soko letu la kimataifa la Kariakoo. Si serikali tutaona faraja tutakapoona mnafanya shughuli zenu bila bughudha, lakini serikali haitafarijika kuona wafanyabiashara mnafanya biashara mkiwa mnanung'unika, na hatuna sababu ya kuona mnanung'unika kwa sababu nyie mnajua wajibu wenu mnapofanya biashara. Moja ni kulipa kodi, na serikali hii haina mashaka, kwa sababu hata kiwango cha kodi tunaona kama kinapanda, kinapanda, kinaweza kupanda zaidi tutakapoweka vizuri sheria zetu za kodi. Na hatujawahi kushuhudia Mtanzania akikataa kulipa kodi. Hiyo miradi yote tunaijenga huko ni kodi yetu. Kodi analipa nani? Nyie wafanyabiashara, wanalipa wakulima, wanalipa wafanyakazi. Haya ndio mambo ambayo tunataka nchi tuyafanye ili tuweze kupata manufaa kwa ajili yetu wenyewe. Sasa kama kuna shida hapa, msifiche, semeni wazi. Ndugu wafanyabiashara, chini ya viongozi, dhamira hii ya serikali sio kauli za kisiasa, sio kauli za siasa. Tunamaanisha ili Watanzania kila mmoja aweze kunufaika na kazi wanayoifanya. Hatufurahishi genge, hatufurahishi majukwaa. Hiyo ni kauli dhati kabisa, na rais wetu Dr. Samia amesema nendeni mkasimamie, ametupa jukumu, tunawajibika kuja kusimamia, na kama kuna mtu ameshindwa tupishe. Nimekuja mbele yenu, najua sasa ilikuwa ukumbini, tumekaa hapa juani, twende sasa niwasikie. Sasa sijui mmejipangaje,